Niite top scorer right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Karibu sana tuweze kutazama yaliyojiri katika upande mzima wa kimichezo, na hii ni Uhondo kwa wakati mwingine tena tuweze kutazama hayo ambayo yameweza kutikisa anga katika upande mzima wa kimichezo. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Omari Hassan mzee wa Dimbani ambaye tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunakupitisha mtazamaji wa Uhondo TV kwenye hayo ambayo yameweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo. Mambo vipi mzee?
Mambo safi.
Uko poa kabisa.
Niko vizuri.
Na sasa karibu tuweze kutikisa zaidi katika upande mzima wa kimichezo. Nakumbuka ile kauli mbiu yetu. Sisi bali tunatazama kwa undani zaidi.
Hatugusigusi.
Karibu sasa tuweze kutazama kwa undani zaidi hayo ambayo yameweza kujiri katika upande mzima wa kimichezo. Na taarifa ambayo tunaanza nayo ama tuko nayo kwa wakati huu inahusu klabu ya Simba kutoka kwa moja kati ya wadau ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho wamekiona katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Plateau United ambao umeweza kumalizika kwa 0-0. Na huyu ni Januari Makamba, mbunge wa jimbo la Bumbuli. Yeye ameweza kutoa maoni yake kwa kuweza kumkingia kifua kocha Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Simba, kusema kuwa wale wengine ambao wanamlaumu kocha kwamba alikosea juzi kuipangilia kikosi ili kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa nyumbani ambao Simba haikuingiza goli katika mchezo ule. Yeye amesema kwamba kocha alikuwa sahihi. Kwa namna hiyo ameweza kumkingia kifua kwa staili hiyo, na kuna hoja mbalimbali ambazo ameweza kuzieleza kuonyesha kwamba anamkingia kifua kocha.
Unajua changamoto kubwa ya mchezo ule kwamba wapenzi wa soka wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla hatukuwa na taarifa sahihi za mchezo ambao umepita, kwa maana mchezo ambao Simba walienda kucheza kule Josh Nigeria, kwa sababu mchezo haukurushwa moja kwa moja live, kwa maana kuwa mubashara katika chombo ambacho ni rasmi kinachorusha matangazo ya soka mara nyingi hapa Tanzania, kwa maana ya Azam, hawakuwa sehemu walioonyesha ule mchezo. Kwa hiyo Watanzania wengi hatukunufaika na kupata ule uhalisia wa ubora wa Plateau na ubora wa Simba ambao walipatikana wakiwa ugenini. Kwa mwalimu Sven Vandenbroeck ndiye ambaye aliona ubora wa Plateau katika mchezo ule, na ukizingatia wengi ambao tulipata bahati ya kusikiliza ule mchezo na kutazama kwa umbali zaidi ambao walirusha wenyewe Azam nani Simba kupitia akaunti yao rasmi ya YouTube, tuliona, lakini hatukuona kwa ule usahihi kabisa useme kwamba una uwezo wa kutoa maoni kwa 100% kwamba kile ambacho kilikuwa kinaendelea uwanjani. Wengi tuliridhishwa kwa kusikiliza zaidi, na unaposikiliza taarifa pasi na kuiona unakuwa huna uhakika wa kuizungumza kwa 100%. Kwa hiyo hicho kitu ndicho kilipelekea kwamba mchezo wa pili watu waje na mtazamo tofauti, kwa kuwa Simba walibahatika kupata goli katika mchezo wa ugenini, wakaamini kwamba mchezo wa marudiano utakuwa ni mrahisi kwa upande wa Simba. Plateau walikuja Tanzania wakiwa na vipaumbele vitatu. Katika vipaumbele vitatu hivyo ni kushambulia, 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 kwa sababu hakukuwa na nafasi ya wao kupata kuendelea katika hatua inayofuata pasi na kushinda. Wako nyuma kwa tofauti ya bao moja ili waweze kulevel aggregate, kwa maana ya kuweka usawa wa kimatokeo. Kwanza walikuwa wanalazimika wapate bao ili iwe 1-1, na baada ya hapo wawalazimishe Simba waweze kupata matokeo, kitu ambacho kilitumika katika mchezo ule. Sven hakutaka kuingia kwenye mtego wa kushambulia, kwa sababu ukishambulia maana yake umakini wa kuzuia unakuwa si sawasawa na ule ambao unafanya, kwa sababu unaposhambulia maana yake unakuwa upo katika eneo la mwisho la timu pinzani. Kama watabahatika kupata mpira wao na wakakushambulia kwa mashambulizi ya kushtukiza, kwa maana ya counter attack, maana yake tayari you are dead, umekufa. Kwa sababu gani? Mashambulizi ya kushtukiza hayajawahi kuwa na njia ya kuzuiwa duniani tangu mchezo wa mpira umeanza. Mashambulizi ambayo yanaziua timu nyingi sana kwa mfumo wa kushambulia kwa kushtukiza, kwa maana counter attacks, ukiingia kwenye ule mfumo wa ile timu hauwezi ukanufaika na hilo shambulizi zaidi ya kuwa sehemu ya kupoteza mchezo. Na ndio maana Sven hakuamua kuingia kwenye hasara ya kutaka kushambulia, aliingia na hasara ya kuhitaji matokeo yatakayomrahisisha yeye kufika katika hatua inayofuata, na matokeo ambayo yalikuwa ni bila bila, na akawa ni faida kwa Simba na wameweza kusogea katika hatua inayofuata.
Kwa tafsiri hiyo, Omari, tunaweza kusema kwamba ilikuwa ni lazima Sven kuingia na mfumo wa kujilinda na kuliko kushambulia zaidi.
Yeye unajua ndo alitafsiri ubora wa Plateau. Nikuulize wewe namna ambavyo uliutazama mchezo, Plateau walivyokuwa wanacheza. Je, kama Simba angeamua kufunguka kitu gani ambacho kingetokea? Maana yake Plateau angekuwa na machaguo mengine, kwamba angalia tu namna ambavyo walikuwa wana move katika eneo la katikati, namna ambavyo walikuwa wanapiga pasi kwa usahihi, wanapofika katika eneo la mwisho la Simba kuna baadhi ya nafasi walizitengeneza, na pale Simba ilikuwa inacheza ikiwa chini. Je, kama Simba ingefunguka wakaacha mianya, na unaweza ukaona Plateau walikuwa wanacheza wakiwa karibu karibu zaidi, kwa maana wanacheza compact, wapo karibu na walikuwa wanatengeneza mianya katika kupigana pasi na walikuwa na usahihi wa namna hiyo. Je, Kama Simba wangeamua kufunguka, kitu gani kingetokea katika idara yao ya ulinzi? Maana yake wangetengenezewa madhara zaidi na wangeweza kufungwa, kwa sababu unaangalia Plateau walikuwa wanafika katika kila eneo ambapo Simba wanakuwa wamepossess mpira. Je, kama wangefunguka, maana yake ingepelekea Plateau kupata mazingira mazuri ya kupitisha mipira ile ambayo ilikuwa inaonekana inapita kiurahisi na Simba wangekuwa kwenye hatari ya kushambuliwa.
Lakini awali kabla ya michezo yote miwili tuliweza kuitazama Plateau na wadau mbalimbali hapa nchini walikuwa wakiitazama Plateau kama ni timu ambayo ipo daraja dogo tofauti na Simba, kwa maana wakilinganisha Simba ikaonekana kwa ni kubwa zaidi kuliko Plateau. Sasa kuingia kwa Simba kuweza kujihami pengine ni kutokana na uimara wa soka la Nigeria na si uimara wa soka la ndani ya klabu. Huenda sisi tuliangalia rekodi za klabu yenyewe katika soka la ndani kuliko kutazama kimataifa zaidi.
Unajua Plateau ndio imekuwa timu ya kwanza ya Nigeria kutolewa kwanza na timu kutoka Tanzania. Alafu Plateau imekuwa ni timu ya kwanza kutoka Nigeria kuto kufunga goli dhidi ya timu kutoka Tanzania. Maana yake ukirejea rekodi za nyuma unakuta kuna watu tayari walishathubutu kufunga na kuzitoa timu za Tanzania ikiwemo Enyimba ambayo ilishafanya hivyo dhidi ya Simba. Kwa hiyo sio kwamba Plateau wamekuwa labda Plateau walibezwa. Plateau hawakuwa sehemu ya mechi za kimashindano kwa miezi mingi, hawajaingia uwanjani. Maana yake ubora ule wa kwao walikuwa nao. Kitu ambacho kimewaathiri Plateau ni ule utimamu wa kimwili. Unaweza ukaangalia hata mchezo wa marudiano dhidi ya Simba, wachezaji wa Plateau wengi walikuwa wanaanguka chini kwa sababu utimamu wa kimwili haukuwa sawa sawa, lakini sio kwamba watu ambao hawana ubora. Unaweza ukarejea kuna baadhi ya wachezaji wao wanahusishwa kusajiliwa na moja ya klabu hapa Tanzania, na klabu yenyewe ni Yanga, akiwemo kiungo yule Ndala, lakini vile vile na Oche wanahusishwa kwamba kwa tetesi za usajili ambazo zipo, maana yake kumbe ni watu ambao wana ubora. Kama Yanga wanahusishwa na wao baadhi ya wachezaji kutoka katika timu ya Plateau, maana yake kuna wachezaji wana ule ubora ambao unaakisi katika mashindano, kwa sababu ukizingatia klabu ya Yanga ipo katika uongozi wa ligi wakiwa na alama zao 34.
January Makamba, moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumza na kupeleka moja kwa moja kwa wadau wa Simba ni kusema kwamba mfumo ambao alikuwa akitumia kocha Patrick Aussems ni mfumo ambao uliweza kuigharimu Simba. Ukiangalia mechi za ugenini zote ilifungwa 5, kwa maana walikuwa wanaenda na mfumo wa kushambulia zaidi. Kwa hiyo kwake yeye ameona kocha Steven yuko sahihi kwa sababu ni kocha ambaye anaingia na kujilinda zaidi katika michezo hii ya kimataifa. Sasa swali linakuja katika michezo hii ya kimataifa ambayo inakuja, Simba anakutana na FC Platinum ambayo inawezekana isiwe rahisi kuweza kufungika nyumbani. Kocha haiwezi kumpa hofu namna ambavyo anatumia mfumo kwa kuingia kujilinda zaidi. Je, itategemea atajilinda mchezo wa nyumbani ama ugenini, au yote ataingia na formula ya kujilinda kwa sababu anakutana na timu ambayo huenda isiwe rahisi kufungika ikiwa nyumbani.
Unajua kwa sasa hivi hatuwezi kupata chumba cha kumjadili Sven katika mashindano ya kimataifa akiwa na Simba kwa sababu ameshacheza michezo miwili tu, lakini unapomzungumzia Patrick Aussems tena michezo miwili lakini mmoja akiwa nyumbani. Patrick Aussems alipata bahati ya kucheza michezo zaidi ya mitano sita akiwa na Simba katika mashindano ya kimataifa. Maana yake tayari yeye alishatengeneza ile imani ya kwake mwenyewe, na alikuwa kuna baadhi ya wachezaji waliokuwa nyota katika kikosi chake, si sehemu ya kikosi cha Simba kwa sasa hivi. Lakini ukirejea tena Patrick Aussems alikuwa ana falsafa yake na Sven ana falsafa yake, lakini wote wamefanikiwa kwa mazingira tofauti tofauti. Ukirejea mashindano ya kimataifa, Patrick Aussems alifanikiwa kuwatoa Mbabane Swallows akakutana na Nkana, baada hapo akafika hatua ya makundi. Sven amefanikiwa kuwatoa Plateau, anakutana na FC Platinum. Maana yake tuendelee kuangalia ile daraja ambalo anakuwa analivuka Sven. Je, litaakisi yale mwenzake ambaye aliyafikia kwa maana ya kufika katika zile hatua? Changamoto si unafika kwa mazingira gani. Kitu cha msingi unafika katika zile hatua. Unaweza ukafika kwa mazingira tofauti. Wapo watakaofika kwa kucheza mpira mzuri na kupata matokeo, wapo watakaofika kwa kuzingatia tu matokeo. Unaweza ukarejea hata Yanga. Yanga wamecheza michezo karibu 14 ya ligi, wameshinda michezo 10, wametoka sare michezo 4. Lakini wao wanaangalia zaidi nini? Matokeo. Ule ubora ambao watu wanautaka kwa maana ya fikra zao haupatikani ndani ya uwanja, lakini matokeo yanapatikana. Kwa hata Sven ndio kocha ambaye anajijenga kwenye misingi, kwa maana hatoi kilicho bora, lakini anachoangalia yeye mbinu zake, ufundi wake ukaakisi matokeo ambayo klabu inataka, na matokeo klabu ambayo ilikuwa inataka ni kusogea katika hatua inayofuata, na ndicho ambacho kimetokea katika mchezo wake dhidi ya Plateau.
Naam, asante sana Omar Hassani kwa uzuri huo ambao tumeweza kupita nao katika taarifa hiyo dhidi ya wadau wa Simba Sports Club kuhoji mara hii kuhusiana na kocha Steven Vandenbroeck. Wakati mwingine inaweza kawa ni tamaduni zetu za Tanzania kutokushinda, wakati mwingine huenda ile desturi ya Simba kushinda nyumbani katika michezo yake yote ya kimataifa ambayo walishiriki ule msimu kabla ya msimu uliopita, huenda ndio imewajengea tafsiri mashabiki wengi kuona kwamba Simba ina uwezo, na zile kauli za wakati mwingine wasemaji wetu nao hawa Kusema kwamba Simba haiwezi kufungwa wala kufanya chochote ikiwa nyumbani, kwa maana lazima iingize goli, huenda ndio kitu ambacho kinaweza kikaigharimu pia klabu ya Simba katika hiki ambacho kinatokea.
Ukiangalia sifikiri sana kwa sababu hiyo, kwa sababu ukirejea mchezo kabla ya huu wa Simba, mchezo wao wa mwisho kucheza nyumbani zile ya Udisongo hakupata matokeo. Ukitoa huo mchezo wao uliofuatia tena dhidi ya TP Mazembe hakupata matokeo. Kwa hiyo sio kwamba kuna dhana eti Simba huwa inashinda tu kila anapocheza nyumbani. Kuna baadhi ya michezo hawapati matokeo, hata huo wa Plateau hawajapata matokeo, lakini wamefika katika hatua inayofuata. Kwa hiyo ni miemko labda na zile dhana tu za kishabiki ambazo zinaendelea kuwasukuma watu. Lakini kitu cha msingi watu wanatakiwa kuridhika na matokeo yale ambayo yanapatikana kulingana na wapinzani ambao wanakutana nao. Haya mashindano ni ya klabu bingwa barani Afrika, maana yake mabingwa wa bara la Afrika wanakuwa wanakutana. Kwa hiyo usifikirie mchezo mwalimu namna atakavyocheza na Plateau alafu eti namna atakavyocheza na timu za ligi kuu labda Biashara, sijui Lipuli nani wengine au KMC nani, acheze hivyo katika mechi za kimataifa. Si kitu ambacho kitakuwa sawa sawa, kwa sababu pale anakutana na mabingwa wenzake wa mashindano mbalimbali.
Naam, Mwalimu Steven yuko sahihi kwa mitazamo ambayo wadau wengi, naweza kusema kwamba wadau kama ninyi ambavyo mmeweza kueleza kwamba Steven yuko sahihi na uko sahihi pia kwa taarifa hiyo. Zaidi nikukumbushe tu kuwa uko nami top scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi ni yule yule sambamba na yule yule Omari Hassani mzee wa Dimbani. Jana moja kati ya michezo ambayo iliweza kuchezwa ni mchezo Yanga dhidi ya Ruvu Shooting katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, na mchezo huo tuweza kushuhudia magoli 2-1, Yanga akaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1, na Yanga akiendeleza mwendelezo wa kushinda katika mechi zake za ligi kuu soka Tanzania bara, na sasa Yanga anafikisha alama 34 katika michezo ambayo ameweza kuicheza ligi kuu soka Tanzania bara akiwa hajapoteza mchezo hata mmoja wakati huu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Njoo tumzungumzie Yanga, tutazame zaidi kuhusiana na Yanga na jana akiweza kucheza dhidi ya Ruvu Shooting. Yanga hii ambayo tunaiona imekuwa na makali ambayo tunaweza kusema kwamba sasa jicho letu tunaanza kutazama kule kuelekea kwenye ubingwa.
Mchezo wa 10 wakishinda, wakitoka sare michezo minne, jumla ya alama 34 na jumla ya michezo ni michezo 14 ndio ambayo inaifanya Dar es Salaam Young Africa kuwa waongozi wa ligi kwa hizo alama ambazo wamezikusanya. Jana ulikuwa ni moja ya mchezo mgumu kwa upande wao na kwa upande wa Ruvu Shooting kadhalika, lakini unaona ni Yanga ambayo ilikuwa inaendelea kuwa na ile hali ya kupambana. Ukitazama mazingira ya mchezo walivyokuwa, walianza kuongoza baada ya kupata mkwaju wa penalty, walivolose kwa maana kukosa game ikawa bado iko 1-0, lakini Ruvu Shooting walivyokuja kunufaika na makosa ya Bakari Nondo Mwamnyeto, ni hali ya kujiamini zaidi, na si kosa la mara ya kwanza Mwamnyeto anafanya hivyo. Ukirejea katika michezo mingi, ukirejea hata mchezo dhidi ya Namungo, ni Bakari Mwamnyeto ambaye anaonyesha ana hali ya kujiamini katika eneo la mwisho. Eneo la mwisho ni eneo ambalo lina maamuzi ya aina moja. Unapoamua kuokoa mpira basi unaokoa, unapoamua kutoa pass, yani ni eneo ambalo halihitaji akili mbili zaidi ifanye kazi. Unatakiwa ufanye kazi kwa akili moja ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya mchezo kuendelea, lakini haikuwa hivyo. Ruvu Shooting wakarudi mchezoni. Baada ya hapo Yanga walionekana kuhitaji zaidi matokeo kuliko Ruvu Shooting, licha ya wote kupata nafasi za kufunga, lakini Yanga ndio ambao walikuja kunufaika na nafasi ambayo walitengeneza, licha ilikuwa ni bao la kujifunga. Ulikuwa ni mchezo mgumu zaidi katika eneo la katikati, na eneo la katikati la Yanga alikuonekana kuwa bora sana katika mchezo wa jana katika kuchezesha timu, lakini ilikuwa bora zaidi katika kuzuia. Hiyo ilitokana na ubora wa viungo wa Ruvu Shooting, kwa maana kina Zuberi Dabi, kina Mohamed Banka ambao walionekana kushindana zaidi na Tonombe Mukoko sambamba na Faisal Salum. Kitu bora zaidi kwa Yanga ni namna ambavyo sasa hivi nimeanza kuona kuna tofauti ya mafullbacks wa Yanga, kwa maana ya Kibwana Shomari na Yasin Mustafa, hususan kwa Yasin Mustafa anaonekana kupanda zaidi na kuwa na ule umakini wanapofika katika eneo la mwisho, lakini bado Yanga wanahitaji kutengeneza nafasi zaidi. Jana walijitahidi kutengeneza nafasi, lakini matumizi ya nafasi yamekuwa bado. Kwa hiyo inatakiwa kuboreshwa sasa upatikanaji wa nafasi zaidi. Jana ilionekana ni Yanga ambayo ilikuwa inahitaji mabao. Ukiangalia penalty waliokuja wakapata, kuna baadhi ya nafasi za wazi zilipatikana. Yakuba Sonia alikosa, kuna moja ya Sapong mwenyewe alikosa. Kwa hiyo ni Yanga ambayo jana ilionekana kuwa imara zaidi katika eneo la kushambulia, lakini vile vile Haruna Niyonzima baada ya kuingia, kuna mazingira mazuri yalikuwepo kwa upande wa Yanga katika kutengeneza nafasi, hususan kutawanya mipira kuelekea katika maeneo yote, upande wa kulia na upande wa kushoto. Changamoto kubwa ya Ruvu Shooting ni utulivu, walikosa concentration katika eneo la mwisho, na ndio eneo ambalo lina nafasi ya kukupa matokeo. Abdurahman Musa alipata nafasi mbili za wazi za kufunga, lakini hakuweza kuconvert, na ukimsikiza hata mwalimu Charles Boniface Mkwasa anakuambia wachezaji wake walilose umakini. Unapocheza mechi kubwa, uwezo uliokuwa nao, uzoefu uliokuwa nao Ni sehemu ya kukusaidia kupata matokeo, lakini umakini ndani ya mchezo wenyewe wanaita ku switch on, maana yake kuwa wazi katika kila tendo linaloendelea katika mchezo ni kitu bora sana. Namna hiyo ilipelekea Ruvu Shooting kutokuwa katika mazingira ya mchezo, na walikuwa wanaadhibiwa kulingana na vile ambavyo wao walikuwa wanafanya, na mwisho wa siku matokeo hayakuwa kwa upande wao.
Tumemzungumzia Haruna Niyonzima, baada ya kuingia Yanga ilionekana kubadilika na kutokushambuliwa zaidi, baada yake tukaona Yanga ndio wanashambulia zaidi. Kuna ulazima wa kocha sasa Cedric Kaze kuanza kumwanzisha Haruna Niyonzima katika michezo inayofuata.
Ya, nafikiri kuna sababu hiyo, kwa sababu ukizingatia Yanga hawana namba 10 asili anayechezesha timu, na ukizingatia washambuliaji wana changamoto ya kuto kupata pasi za kutengenezewa nafasi za mabao. Tonombe Mukoko, Faisal Salum ndio wachezaji ambao wanacheza eneo la kiungo. Ukiangalia mara kadhaa wanaoanzishwa katika wings ni Tuisila Kisinda, Yacouba Songne, muda mwingine Farid Musa, huku wanabadilika sana upande wa kushoto, lakini kwa huku kulia mara kadhaa anakuwa ni Tuisila Kisinda. Washambuliaji Sapong labda na Deus Kaseke wanaweza wakacheza kwa pattern hiyo, au muda mwingine Dita Munchimbi na Sapong. Hawa watu kwa mbele kupata nafasi za kufunga inakuwa inatokana na maeneo ya pembeni. Ukizingatia magoli ya Yanga yote mawili ya jana, moja ilikuwa ni pigo huru kwa maana ilikuwa ni mpira wa kutenga kwa maana set piece, lakini vile goli la pili ni Tuisila Kisinda ambaye alipiga kona. Rejea mchezo dhidi ya Biashara United, goli ambalo lilifungwa alikuwa ni Yacouba Songne ambaye anatokea pembeni, aliingia akapitisha pasi kwa Deus Kaseke. Rejea mchezo dhidi ya Azam, goli ambalo lilifungwa Yakuba anakuja anampigia pasi Deus Kaseke anafunga. Rejea mchezo dhidi ya Simba, goli ambalo lilipatikana, mpira ulikuwa ni winga huko ampigiwa Tuisila Kisinda, amekimbiza mpira huo ikawa ni penalty. Rejea michezo yao ya kanda ziwa dhidi ya Biashara, dhidi ya walikuwa ni nani yule bwana?
KMC.
Dhidi ya KMC. Unaangalia moja ilikuwa ni mkwaju wa penalty ambao cross ilitokea pembeni, unakuja unarejea, goli la pili ilikuwa ni kona. Kwa hiyo unaona ni Yanga ambayo inapata magoli kupitia maeneo ya pembeni. Kwa hiyo pembeni tayari wameimarika kwa kiasi kikubwa. Kinachotakiwa kwa sasa hivi ije plan B, kwa maana wapate mabao kupitia eneo la katikati kwa ajili ya kuimarisha ule ubunifu. Na mtu ambaye ana nafasi ya kufanya hicho kitu ni Haruna Niyonzima, kwa sababu ndiyo mchezaji ambaye anaonekana ana huo ubora, na ukiangalia hata mchezo wa jana baada ya kuingia kuna hizo instinct, kwa maana vile viashiria vya ule ubora ambao alikuwa nao umeanza kuonekana. Kwa hiyo ni swala la uwanja wa mazoezi kuzungumza kwa Cedric Kaze kwamba katika plani zako Haruna Niyonzima anatakiwa kuwa sehemu ya kikosi, na ni nafasi ya Haruna kumwaminisha mwalimu katika uwanja wa mazoezi kwamba nikicheza mbele ya Faisal Salum na Mukoko nitakuwa na faida ya kuongeza ubunifu katika eneo la kiungo, kwa maana pembeni tayari tumeshajipambanua, tuna ubora huo. Sasa kitu kinachotakiwa kwa sasa hivi ni sisi kuongeza kitu hapa katikati, na Haruna akifanya hivyo kwa mechi mbili tatu, maana yake tayari Yanga watakuwa wana mazingira mazuri ya kupata matokeo, kwa maana ya kupitia pembeni na kupitia eneo la katikati.
Naam, jana tumeona tukio la penalty. Ruvu Shooting huenda imekuwa ni timu ambayo haijawa makini katika eneo lake la ulinzi, kwa sababu jana ilikuwa ni penalty ambayo Yanga walipata, lakini katika mchezo wao dhidi ya Simba, nazungumzia timu kubwa hizi, walikutana Simba wakaweza kusababisha penalty. Kwa bahati mbaya John Bocco aliweza kukosa, na jana kwa bahati mbaya au nzuri kwao Ruvu Shooting, Deus Kaseke aliweza kukosa tena mkwaju wa penalty. Kwa Ruvu Shooting kwenye eneo la kulinda ambalo linaongozwa na Juma Nyoso, bado kuna kitu ambacho wanatakiwa kuwa nacho, kwa sababu inaonekana wakikutana na timu ambayo ina pressure katika eneo la mbele, ndio madhara yake yanakuja kutokea katika timu hiyo.
Unajua unazungumzia Ruvu Shooting ambao wako nafasi ya 4 wakiwa na alama zao 23. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna umakini huo wa kiasi hicho, sifikiri kama kwanza wangekuwa pale. Wameshinda michezo 6, wametoka sare michezo 5, wamefunga michezo 3. Maana yake unaona ni Ruvu ambayo wamejipambanua zaidi katika eneo lao la kushambulia. Kwa hiyo kwenye eneo la ulinzi penalty huwa zinatokea, watu wanapata, lakini mwisho wa siku kuna kupata penalty na kukosa. Hata hao Yanga wenyewe unaowazungumzia wamesha concede penalty unajua, lakini mwisho wa siku ubora wa Metacha ndio ambao uliamua matokeo ya mchezo wao ambao walisababisha penalty. Kwa hiyo penalty inatokea pale beki anapofanya makosa, huenda alikuwa ni ya kuokoa au ya kumzuia mtu asiweze kufunga, inatokea penalty. Lakini swala la penalty kufungwa au kukoswa ni la yule mpigaji na yule anayepigiwa, kwa maana ya goalkeeper. Lakini kwa maana Ruvu Shooting, mimi nafikiri wana defense nzuri kulingana na aina ya matokeo ambayo wameendelea kuyapata. Na jana walikuwa wana uwezo wa kucheza mchezo wa 8 pasi na kupoteza. Walishacheza michezo 7 bila kupoteza, wakifungwa 5 na wakitoka sare michezo miwili.
Mara kadhaa tumekuwa tukizungumza zaidi kuhusiana na wasemaji wa vilabu vyetu vya Tanzania. Sasa kuna tukio ambalo limeweza kutokea ama matamshi ambayo yameweza kutamkwa na moja kati ya msemaji ambaye timu yake ipo Katika ligi kuu soka Tanzania bara. Utakuja kumjua ni nani na tutakuja kutazama kuhusiana na kauli yake. Je, inashabihiana na ukweli wote ama ni utashi tu wa kiusemaji ambao aliweza kutamka yeye, ama pengine alitegemea kwamba baada ya kuwafunga wale wengine huenda alijua kwamba itakuwa rahisi kwa kuweza kuwafunga na wengine ambao ameweza kukutana nao katika ligi kuu soka Tanzania bara. Zaidi kaa karibu nasi kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe Uhondo TV na bonyeza alama ya kengele ambayo itakupa tiketi ya moja kwa moja kujiunga nasi kwa taarifa mbalimbali. Lakini salia hapa hapa tuweze kupitisha kwa undani wa taarifa hiyo. Masau Bwire mara baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, kuna maneno ambayo aliweza kuyazungumza na moja kwa moja kuonekana kwamba kuna usaliti ambao umetokea. Kwa hiyo matokeo ambayo yalikuwa yametokea si matokeo ambayo yalikuwa kwenye mipango yao.
Ruvu Shooting unaowazungumzia wamecheza michezo ambao wamepoteza mitatu, wametoka sare michezo mitano, umeona wameshinda michezo sita. Sasa maana yake hapo wamecheza michezo karibu 14 wakiwa na alama 23, wakiwa wako nafasi ya 4 kwenye ligi. Sasa kama walikuwa, yani matokeo waliyopata walikuwa wastahili kuyapata. Kwanza ni timu ambayo imeshapata aina yote ya matokeo, maana yake wameshafungwa michezo mitatu, wameshatoka sare michezo mitano, wameshashinda michezo sita. Kwa hiyo maana yake wanastahili kupata matokeo ya aina yoyote. Kwa hiyo kwa jana matokeo ya aina tatu ya mpira yote walikuwa wanastahili kuyapata, kwa maana ya kufungwa, kutoka sare ama kushinda. Sasa aina ya timu waliokuwa wanacheza nao wao walikuwa wanastahili kupata matokeo namna gani? Huenda kwa mujibu wake walikuwa wanastahili kupata matokeo ya ushindi. Unacheza na Dar es Salaam Young Africa ambayo je, hiyo timu imefungwa mpaka hapo. Yanga wamecheza michezo 14 na wao kama Ruvu Shooting wameshinda michezo 10, wametoka sare michezo 4. Maana yake hiyo mechi haikuwa rahisi. Ruvu Shooting walikuwa na rekodi nzuri kwa maana kucheza michezo 7 pasi na kupoteza, wakishinda michezo mitano, wakitoka sare michezo miwili. Baada ya kuwafunga Simba, waliwafunga Coastal Union, walifunga Mbeya City, walionekana kuwa bora. Maana yake jana tulikuwa tumeenda kutazama mchezo ambao ulikuwa ni bora kwa maeneo yote, kwa maana kwanza kimbinu, walimu wote, Charles Boniface Mkwasa ni mmoja wa walimu bora sana kwa Tanzania, tumenufaika naye akiwa na timu ya taifa kadhalika vile vile, lakini akiwa na Yanga. Lakini vile vile unakuja kumwangalia Cedric Kaze, mwalimu ambaye naye ameshajipambanua kimbinu na kiufundi. Maana yake kulikuwa kuna vita kwanza ya kimbinu kutoka kwa walimu. Kitu cha pili kilikuwa kuna ugumu wa mchezo kutoka kwa timu ambazo zimekutana. Yanga hawakuwa wamepoteza mchezo tangu ligi imeanza, lakini ilikuwa ni Ruvu Shooting ambayo haikuwa imepoteza mchezo katika michezo yake 7 ya mwisho. Maana yake tayari mchezo ulikuwa una mazingira magumu. Sasa sijajua Masau Bwire alitumia hekima gani kusema kwamba kwa Ruvu Shooting kuna usaliti umetokea, kwa maana uliopelekea wao kupoteza mchezo. Yanga anaongoza ligi, mtu wa pili ni Azam ambaye amecheza na Yanga, amepoteza mchezo kwa bao 1-0 la Deus Kaseke. Lakini watatu ambaye ni Simba ametoka sare ya 1-1 na Yanga akisawazisha bao dakika 86 kwa goli la Onyango, na katika mchezo huo ilikuwa ni Simba ambayo ilipata mashuti mawili yaliyolenga lango katika huo mchezo. Maana yake huyu Yanga uliokutana naye anayeongoza ligi sio timu ya mchezo mchezo. Ukiangalia timu ambazo zimewafunga Ruvu Shooting, moja ya timu imeshacheza na Yanga na imepoteza mchezo. KMC wamefungwa mabao 2-1 dhidi ya Yanga, lakini Dodoma Jiji bado hawajabahatika kukutana na Yanga, lakini huyo KMC, huyo Ruvu Shooting naye ndo amefungwa na Yanga. Kwa hiyo tayari unaona ni maneno ambayo labda yalikuwa anataka kutengeneza tu taswira mpya, kwa maana kuna baadhi ya watu labda wanaoonekana kunasibiana na Yanga licha ya kuwa hatuwezi kuwataja moja kwa moja, huenda kuna namna walitengeneza taswira tofauti ya kuisaliti Yanga, kwa sababu unaposema kuna Yuda, maana yake Yuda alimsaliti Yesu. Sasa kwenye timu yako kama kuna Yuda, maana yake unatengeneza picha kwamba huyo Yuda ndio ambaye amesaliti, kwamba kuna mtu hiyo ni tafsiri ya kimisemo, maana yake kuna mtu ndani ya timu amehusika kutengeneza mazingira ya usaliti, Ruvu Shooting kupoteza. Dakika 90 za mchezo namna tulivyozitazama, unaona kabisa kwamba nilikuwa Yanga imejipambanua zaidi kuhitaji matokeo zaidi zidi ya Ruvu Shooting, na wao ndio ambao waliyapata. Kwa nafikiri ni kauli zile ambazo zimeendelea kutokuthamini labda ubora wa mpinzani wako, labda na kutengeneza tu taswira tofauti juu ya kile kilichotokea ndani ya uwanja.
Kauli ya Masau Bwire imeweza kueleza kuwa yeye ameweza kusema kuwa hatotaka kumtaja, lakini ukijiuliza utampata msaliti ni nani. Na kwa moja kwa moja huenda akawarahisishia wadau kuweza kufikiria kwamba kuna wachezaji ama kuna mchezaji pamoja na kocha na mchezaji ambaye ni Mohamed Banka wameweza kutoka Yanga msimu uliopita. Je, hiki hakiwezi kuhusisha kwamba huenda ndo watu ambao wamechangia kuweza kuisaliti timu jana?
Mimi sidhani katika hilo, na ndio maana hata nikasema huenda kuna watu wako ndani wanasibiana na Yanga, lakini huwezi hicho chumba cha kuwataja watu unakipata wapi? Yaani mechi 14, alama 23, Mtu aje kuwasaliti kwa mechi moja, hiyo inawezekana kimpira kwa maana ya kupanga matokeo, lakini yeye mwenyewe ana fikra gani? Yaani namna ambavyo timu unajua kuna ile unaona hata timu namna ilivyocheza. Ruvu Shooting jana wamecheza mpira, wameonyesha goli la pili Yanga Ruvu Shooting wamejifunga.
Na Yanga wameshinda kwa tabu.
Umeona? Na Ruvu Shooting wamekosa nafasi za wazi za kuweza kuconvert kwa mabao. Sasa yani hilo tukio la kusema kuna mtu kasaliti, tuendelee kuamini kwamba wao wamezungumza na anachokiwasilisha yeye kama msemaji unasema hata kama kijatoka ndani ya klabu, lakini yeye anasimama kama nembo, ni utambulisho wa klabu. Lakini siamini kama Ruvu Shooting mwenyewe ndani ya timu kwa ujumla wanaamini kuna swala la usaliti ama la kupelekea matokeo kupangwa na ikawa namna hiyo, lakini kwamba kilichopelekea kupoteza, mimi naendelea kusimama kwa imani yangu kwamba ni ubora wa Yanga ambao umepelekea wacheze michezo 10 wakishinda na wakitoka sare michezo 4.
Kwa kauli hii haiwezi kuleta tafaruku katika klabu ya Ruvu Shooting, kwa sababu kauli hizi wakati mwingine kama vile zinaenda kuwatafuna watu. Sasa kuna kitu huenda kinaweza kutokea na tukashuhudia Ruvu Shooting tena inaanza kuporomoka, na tofauti na ambavyo tulikuwa tumetarajia na tofauti na ambavyo inafanya vizuri kwa hivi sasa.
Sioni kama kuna chumba hicho kwa Ruvu Shooting wakapotea kutokana na kauli hizo. Ni namna tu ambavyo wao watajitengeneza kisaikolojia na kuangalia kupambana katika michezo inayofuata.
Ubora wa Chazi Boniface Mkwasa tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya makocha pekee ambao ni bora kwa hapa nchini Tanzania kwa kile ambacho ameweza kukionyesha jana, lakini ukiachilia hapo tu michezo ambayo ameweza kucheza Ruvu Shooting ya msimu uliopita si Ruvu Shooting ya msimu huu.
Ya, Ruvu Shooting wameimarika zaidi kimbinu. Unaona namna ambavyo wanacheza kwamba wana mwalimu ambaye anafundisha soka na wameimarika zaidi na kila siku wameendelea kuongeza upinzani. Ukirejea unajua Ruvu Shooting misimu mitatu minne ya nyuma ilikuwa ikikutana na Simba na Yanga. Ni Ruvu Shooting ambao ulikuwa unajua kabisa kama sio 7, 5, 4 zilikuwa ni uhakika kwao, lakini unaona Yanga wamepata matokeo kwa tabu, Simba amepoteza mchezo.
Masau Bwire tumwambie nini huyu?
Wako vizuri, wako vizuri licha ya hayo makando kando ambayo anazungumza jana alikuwepo, lakini kwa ujumla Ruvu Shooting wako vizuri.
Waendelee kupambana. Sawa, tumekwisha kuhitimisha hivyo kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara, kuhusiana na Ruvu Shooting juu ya kauli aliyotoa ofisa habari wa klabu ya Ruvu Shooting Masau Bwire, moja ya matamshi yake ambayo alikuwa akizungumza na vyombo vya habari hapo jana mara baada ya mchezo huo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting ambao Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 katika mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Zaidi tukutane kwa taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimeweza kujiri, tupate pumzi kidogo na sisi tuweze kupumua pumua wakati huo tukingojea taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimeweza kujiri. Ulikuwa nami Top Score right foot yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, nilikuwa sambamba na
Omari Hassani mzee wa Dimbani.
Asante sana, ndio jina lako sahihi, kumbe inawezekana wakati mwingine ukatamka jina la mtu ukakosea.
Mimi nakushtaki.
Asante sana bwana, tukutane wakati mwingine.